Andika kijana na moyo wa ibada. Kijana na moyo wa ibada. Kama unaandika, andika. Kijana na moyo wa ibada. Kijana na moyo wa ibada. Kijana na moyo wa ibada. Kwa nini kijana na moyo wa ibada? Kwa nini moyo wa ibada? Kijana ni wewe, ni mimi. Inaweza ikawa ni jinsia ya kike au ya kiume. Lakini kwa nini kijana na moyo wa ibada? Ibada ni nini? Ibada ni nini? Ni kitendo chochote kifanywacho. Ni kitendo chochote kifanywacho kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu, heshima, shukrani na utukufu. Ni kitendo chochote kifanywacho kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu, heshima, shukrani na utukufu, aidha kwa Mungu au kwa kitu kingine, aidha kwa Mungu au kwa kitu kingine. Na hiyo inaambatana na mambo kadha wa kadha, ikiwemo kusifu, kuabudu, kusujudu, kuimba, kufunga na kutoa sadaka. Ibada ni kitendo kifanyacho kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu, heshima, shukrani na utukufu, aidha kwa Mungu au kwa kitu kingine. Na hiyo inaambatana na mambo kadha wa kadha, ikiwemo kusifu, kuabudu, kusujudu, kuimba, kufunga na kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema tunamfanyia Mungu ibada, ndio hicho nilichosema pale mwanzoni. Watu wengi tunakuja ibadani, lakini tunakuwa hatuko ibadani. Hatufanyi mambo yanayoendelea ibadani. Kwa ibada ni kitendo unachoweza kufanya kwa Mungu au kwa kitu. Kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaisujudia miti wanaitolea na sadaka, kuna watu wanasujudia makaburi na wanayatolea hapo sadaka, kuna watu wanaabudu wanyama, kuna watu wanaabudu vitu mbalimbali. Kwa hiyo ibada ni kitendo cha kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Na hakuna unyenyekevu unayoweza kuonyesha wa kiwango cha ibada. Kuna unyenyekevu afu kuna unyenyekevu wa kiwango cha ibada ambao hautahusisha moyo wako. Unaohusu ibada unahusisha moyo wako. Usiohusu ibada hauhusishi moyo wako. Kwa mfano, tukasema hapa tunataka tuabudu, tunataka tuabudu. Kuna mtu ataifanya ile ibada au atapiga magoti kwa Mungu kwa unyenyekevu, kuonyesha unyenyekevu, lakini ni kutoka moyoni. Na kuna mtu atapiga magoti kwa sababu anaona aibu. Yaani hapa nilipo fulani kapiga magoti, fulani kapiga magoti, mimi ndo nionekane, yani mimi ndo sina bubujiko. Haiwezekani. Anapiga magoti, lakini anayoyawaza kwa wakati huo, anayoyafikiria kwa wakati huo, alionayo kwenye ufahamu wake kwa wakati huo, hayahusiani hata na kinachoendelea. Kwa hiyo kuna unyenyekevu wa hali ya juu, lakini ni wa kiwango cha ibada. Kuna unyenyekevu lakini sio wa kiwango cha ibada, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo sisi tunaweza tukavitafsiri kwa macho. Ukimwona mtu hata kama humjui, lakini ukimwona unasema anaonekana ana kaunyenyekevu. Na kuna mwingine ukimwona hajawahi kuwa rafiki yako, hajawahi kuwa mtu wa karibu, ukimwona unasema yani yule hawezagi kutulia. Sio mtu wako wa karibu, lakini hawezagi kutulia. Maanake kuna namna sisi tukikuona kwa nje tunaweza kukutafsiri, lakini Kiwango cha ibada hakitafsiri na wanaokutazama, kinatafsiriwa na unayemfanyia ibada. Unyenyekevu wa hali ya juu wa kiwango cha ibada hautafsiriwi na wanaokutazama, unatafsiriwa na unayemfanyia ibada. Kwa hiyo kama unaweza kuimba hapa, kuabudu, kusifu, ili sisi wote tunaokuzunguka tutoke na historia kwamba uliimba ukagalagala, ukalukaluka, ukacheza, bado unacheza. Lakini kama utafanya hiyo ibada kwa unyenyekevu na ukamfanyia Mungu, maana yake hata maisha yako sisi hatutahusika kuyabadilisha, ni Mungu atafanya yabadilike, kwa sababu ni mtu wa ibada. Tumeanza kuelewana, tumeanza kuelewana. Kwa ibada yako haitafsiriwi na sisi tunaokuangalia, haitafsiriwi na watu wanaokutazama, inatafsiriwa na unayemfanyia ibada. Na bahati mbaya au nzuri, unayemfanyia ibada anakuwa anajua unamfanyia ibada kutoka ndani au unaigiza, yeye anajua. Kuna sehemu anasema watu hawa wananikiri kwa vinywa, lakini mioyo iko mbali nami. Kwa hiyo kuna namna unafikiri unaweza kuigiza, lakini huwezi kumuigizia unayemfanyia ibada.